Yes, hii ni Madora TV. Unachotakiwa kufanya ni kwenda pale YouTube kusubscribe YouTube channel yetu Madora TV ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Leo hii ndani ya studio za Madora TV tumetembelewa na mwimbaji mkubwa kabisa wa nyimbo za Injili. Huyu si mwingine ni Solomon Mkubwa. Shalom sana.
Asante, tunashukuru Bwana.
Yes, kabla tujaenda mbali binafsi ningependa utubariki na kapela fupi ya Mungu mwenye nguvu.
Wanipa tumaini la maisha baba yangu, o Madora, natembea nawe baba yangu, hujaniacha mimi, e Baba, neema zako, fadhili zako. Mungu awabariki.
Amen. Wengi tumekuwa tunajiuliza, kuna wengine wanasema kwamba Solomoni anatokea Kongo, lakini kuna wengine wanasema kwamba Solomoni anatokea Kenya. Solomoni anatoka nchi gani? Labda tuweke wazi leo kupitia Madora TV.
Solomoni kila siku anatokea Kenya. Mimi ni mkaaji wa Kenya lakini mzaliwa wa Kongo. Yeah.
Na Solomoni kati ya waimbaji ambao ni wakubwa, wanafanya vizuri na kila mtu anatamani kufata mfano wa kwako. Labda ungeshare na sisi changamoto mbili tatu ambazo umepitia katika huduma lakini umesimama. Hata yule ambaye anatutazama sasa hivi angependa kufika sehemu uliofika wewe, ajue Solomoni alipitia hapa na hapa lakini bado alisimama.
Nataka niambie mtu changamoto hazitakosa kabisa kwa hii safari, kama ni ya muziki, hata kibiashara, hata changamoto hazikose. Kitu ambacho nataka nimuhimize mtu ni kwamba ni kujua kungangania hatima yako na kuipigania na kukaa na Mungu na kumsikiliza Mungu wakati wote. Lakini matatizo, changamoto hazikose kwa safari. Mpaka sasa tunangangana nazo mpaka sasa. Nafikiria mpaka siku tutalala, mtu akifa njoo yake kwake maisha. But eti ni changamoto, changamoto zipo, mtazamaji unanifuata, zipo tena sana na ungojee. Yanapishana tu, ni milima inapishana. Kuna watu ambao wanapanda milima midogo, mengine wanapanda Golgotha. So yako kama ni Golgotha, vumilia, maana utapanda tu utake usitake. Na ninachokuombea ni kwamba Mungu akuongoze katika mlima ambao utakuwa unaupanda, usikwame, ufike mwisho upate taji. Yeah.
Na kuna mtu alisema ukutana na Solomoni muulize kama ameoa, na hata kama ameoa bwana, ikitokea sasa mtu anatamani sasa awe mke wa pili wa Solomoni.
Mke wa pili? Raundi hii mke wa pili wakati wa corona huu. Hata bila kuwa na corona, kulingana na Biblia, kitabu kitakatifu ambacho tunakiamini, sijaruhusiwa kuoa mke wa pili. Nina mke mmoja na watoto wawili ambao Bwana ametubariki na tunaendelea kuzaa. Sasa kuja wa pili, hiyo ni ngoma nyingine. Hiyo ni nzito kwa corona hii, dadangu. Hai. Hata Dora TV itapenda kupitisha hili tangazo vizuri. Wakisikia nimechukua wa pili, nyinyi wenyewe mtahepa. Hamtakuja nioji. So nashukuru Mungu sababu Mungu ni mwaminifu, ametuneemesha na ametulinda kwa wakati huu mgumu, na tunashukuru wote ambao wanaendelea kusimama na sisi kama Dora TV, na tunashukuru sababu wanaendelea kutushikilia. Mungu awabariki.
Okay. Nilishawaisikia katika ulikuwa ukitoa ushuhuda ukasema chanzo cha mkono wako kupata shida ilikuwa ni mama mdogo, labda leo kupitia Madora TV pia sio mbaya kama utazungumzia kidogo.
Hiyo ni story ndefu ambayo kwa Madora TV saa hizi hatuwezi ipatia watu short. Tupangie program ambayo tutakaa full time, ni watu wamjue Solomon ni nani. Itakuwa vizuri sana. Sasa hivi tukisema tuanze ni story, hata wewe mwenyewe utashindwa kutoa hii microphone hapa nikisema ni.
Kwa ufupi tu mtumishi wa Mungu, kwa ufupi tu.
Okay, nafikiria ni story ambayo inaeleweka. Ni mama wa kambo alitupa tu uchawi mkono ikavimbe ikavimbe ikaribika. Na wimbo huko nimewasamea wote. Sijui kama Dora TV mnacheza huo wimbo. Nimewasamea wote, na mtu akitaka kufuatilia vizuri aingie Facebook ya Solomon, story nzima iko pale. Lakini ninaomba sana mnipatie full time. Nikuje siku nyingine tupeane story yote, muwe na story yote yenu kabisa ambayo mtajivunia. Mungu awabariki.
Lakini pia unasema Solomoni alishikwa mkono na marehemu Angela Chibalonza, labda ilikuwaje kwaje mpaka Solomoni kuwa na Angela Chibalonza kwanza kufanya kazi pamoja na ukawa chini ya Angela?
Nashukuru sababu kwa kila jambo kuna kuaga na majira yake, na wakati ule ilikuwa ni majira yangu. Tulikutana sana na Angela nchini Kongo akikuja fanya ziara zake za kazi, na kipindi kile nilikuwa nakaa Uganda, na akikuja nilikuwa mimi najikutana tuko pamoja nyumbani. So nafikiria Mungu huwa anatengeneza njia pasipo na njia. Mtazamaji, kwa jambo lolote usiwahi hukumu mtu ama kuchukia mtu bure. Mungu ndio anatengeneza njia mahali ambapo hakuna njia. Nilijikuta tu tumeanza urafiki na dada yangu, na nilivyotamani kuja East Africa ni yeye alinikaribisha, akanikaribisha. Nimekaa naye miaka 3.5 nyumbani kwake. Na vile alituacha, wakati alituacha nilikuwa mimi natoa albamu ya Mungu Mwenye Nguvu. Mungu akapenda iwe hivyo na tukatokea hivyo, tunashukuru Mungu. Kwa uchache ni hivyo. Yeah. Alikuwa wa baraka sana kwangu. Nilijifunza mambo mengi kutoka kwake pamoja na mume wake Mliri. Nilijifunza mambo mengi kutoka kwao. Na nashukuru Mungu sababu mpaka sasa Bwana ametusimamisha. Sometimes naikaka nakumbuka vile tulikuwa tunaishi, naona kweli Mungu ni mwema na umbali huu ni Ebeneza kweli. Yeah.
Okay, ukisikiliza nyimbo za Solomoni Mkubwa kwa upana kama Mfalme wa Amani, kuja ukisikiliza Mwenye Nguvu, ni nyimbo ambazo zinakuwa zina ujumbe mzito sana ndani yake, zinawafikia watu wengi. Labda wakati wa uandishi ni vitu gani ambavyo huwa unavizingatia zaidi?
Mara nyingi ni maandiko. Lazima kujua maandiko. Ukikuwa na maandiko utajua jinsi ya kutunga. Mungu atakujalia neema ya utungaji wa nyimbo. Na kwa sababu maandiko linasema na neno likae kwa wingi ndani mwetu. Nafikiria acha niseme kwa upande wa kutunga nyimbo, Mungu ashatutungia wimbo kitambo. Ni kama vile nimekuwa hapa studio sijaandika wimbo, lakini nimeutoa tu kwa Biblia. Na hiyo ndio tabia yangu. Mimi naendaka tu na Biblia, siandikake wimbo, nisiwadanganye. Siandikage nyimbo watazamaji. Mimi huwa naendanga tu na Biblia. Maana wimbo ishaandikwa, ni neno lishaandikwa hapo. Mimi ni sauti tu, naomba Roho Mtakatifu ananijalia sauti na ninarekodi hivyo. So Mfalme wa Amani ilikuwa hivyo tu kwa ufunuo wa Mungu na Mungu mwenye nguvu, ikatoka hivyo kwa ajili ya utukufu wa ufalme wa Mungu. Yeah.
Na tunaona baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili huwa wanaitwa katika matamasha mbalimbali ya kidunia. Mfano mfupi wa Fiesta huwa baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili wanaenda kuhudhuria. Sasa ikitokea mtumishi wa Mungu Solomoni Mkubwa labda umehitajika kwenda kuhudumu katika Fiesta hii, liko vipi kwako?
Mimi nakuanga na condition moja fulani ambayo sababu sio ya mara ya kwanza hata Kenya. Imagine Kenya mimi naendanga kwa bar, na condition ya kwanza ukinialika kwa bar, tunaendaka na mhubiri atahubiri. Tunaendaka chapa gospel kabisa, si kuimba eti watu ndaimba, lakini nawaambia mtupatie muda wa watu kusikiliza neno la Mungu, na tunaombeaga watu sala ya toba. Na Kenya tunafanyaga na itoka kwa matamasha ya kidunia, na mimi naombesha watu sala ya toba na watu wanaokoka. Hiyo ni mission naendaga kabisa. Ukiniita fiesta, yani ujipange, utanipatia muda, nitaongea na watu neno la Mungu na nitaombesha watu sala ya toba, mpende msipende.
Ukiwa ba.
Ya kabisa. Tunaombesha na watu wanaweka bia kando kabisa. Wanawekaka kando. Hii ni ushuhuda na kupea. Mimi siogopage, naendaka, lakini naambia manager hapa natazungumza na hao watu, ni wakati wa kupiga gombo, na ninaigonga kabisa. Na yule ambaye anamhitaji Yesu ainue mkono, na watu wanainua mkono na wanakuja mbele, na tunawaombea sala ya toba. Sisi tukimaliza ni mbegu tunakuwa tumepanda, tunaondoka na inabaki ushuhuda. Kuna siku Solomon alikuja kwa baa, aligusa maisha yangu, tumezipata sana. So ndio hivyo.
Na inasemekana kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili baadhi hawapendani. Nataka kufahamu ushirikiano kati yako wewe na waimbaji wengine uko vipi?
Unajua kila mtu ameitwa kivyake kwanza, na kila mtu ana uelewa wake. Na hii shamba, acha nikwambie, hii shamba inakuwaga shamba ya vita dadangu. Hii shamba inakuwaga shamba ya vita. Dunia inaweza shikana vizuri, watu wa dunia watashikana vizuri kabisa. Vizuri. Na mnaona kabisa hao wana upendo, lakini sio upendo. Haikuwa upendo kamili. Hii shamba yetu ni shamba ya vita. Na maandiko yanasema adui wako ni huyo huyo. Yaani naweza shindwa kumpenda dada yangu Neema ama Shusho ama fulani na fulani, lakini adui yangu maybe ni wa nyumbani kwangu kwenye kwanza natokea. Itakuwaje kwa hii shamba sasa? Itakuwaje kwa hii shamba dada? Yaani usifikiria sisi tutaishi tu kwa upendo. Hata Yesu aliyemsaliti ni yule ambaye alikuwa anabeba, alikuwa analinda mlinda hazina wake. Si Yuda alikuwa mlinda hazina wake? Huyo huyo tu. But walio wa Mungu tunawajua humo. Maandiko yanasema nimewatuma katikati ya mbwa mwitu, na wengi wamejiingiza kwa siri katikati yenu. Kama nimejiingiza kwa siri dadangu, utajua tu. Solomoni kajiingiza kwa siri. Yaani matendo yetu itatutambulisha tu. Hata tuwe wengi tu na wengine kizazi kipya inakuja, tutajuana tu. Yaani tutafahamiana vizuri tu kwa matunda tu. Hapa hamna kudanganyana, saini ishaonekana, kwa matunda tutatambuana basi.
Yeah.
Na katika kipindi hichi labda cha janga la corona, tunaona waimbaji wengi, baadhi ya waimbaji wa nyimbo za Injili tayari wanakwenda kuchanja. Labda tutegemee na Solomon siku moja tutamwona katika mstari wa foleni kwenda kuchanja.
Madora TV umechanjwa kwanza? Nafikiria swala la kuchanjwa linahitaji kumsikiliza Mungu, sababu kwanza ya watu hawajawekewa masharti ya kuchanjwa, ama hakuna hiyo kusema kusudi utoke Kenya kuja Tanzania wewe umechanjwa, bado kwani nafikiria ikingaliki hali ya mtu kuchanjwa. Tusonge songe mbele tuone vile kunaenda. Ikifika muda wa kuchanjwa tunaweza chanjwa, kama ikifika muda na uelewa wangu nachanjwa. Isipokuwa kama sijakuwa nitakuwa na uelewa mzito, sijaelewa, itakuwa vigumu nichanjwe. But nikijaliwa uelewa, wakinielimisha vizuri, ai, mimi mwenyewe nitachanjwa tu. Nafikiria ni hiyo tu.
Na kwa kumalizia malizia, unadhani kitu gani hakijakaa sawa kwa upande wa gospel na ungetamani kama labda waimbaji wa gospel wangefanya hivi na hivi ama tungekuwa hivi na hivi, basi gospel ingezidi kukua siku hadi siku, hadi ingezidi kukua zaidi ya hapa ilipo?
Dadangu, gospel iko. Gospel iko, ni kama vile useme kanisa, mnaonaje kwa sababu ya kanisa dunia, kanisa lipo na gospel iko. Yeah, gospel iko. Unajua ni wale, kuna wale baadhi ya watu ambao maybe wameiharibu kwa niaba yako, umewaona na unafikiria gospel iko. Gospel iko na gospel inaendelea vizuri. Hakuna siku malango ya kuzimu itaishinda kanisa la Mungu. Gospel iko. Gospel kabisa, na nyimbo zipo, ukitafuta waimbaji wazuri, mbona wanaibuka kila siku? Wanafanyia Mungu kazi. Yaani mimi kwa upande wangu ili swala especially watangazaji wanakuwa kanalo sana. Unaonaje gospel hivi? Gospel iko. Tena inafanya vizuri na mbingu zinapata utukufu. Haujasikia watu wakiabudu Mungu hapa? Haujasikia waimbaji wakiimba nyimbo zinagusa watu? Zipo, gospel ipo kabisa, ipo na inaendelea vizuri. Ni kwa sababu maybe ya hali ambayo imeikumba dunia, ndio maana naweza sema maybe kunakuwa kama ile kudidimia kidogo. But tupo, tunafanyia Mungu. Mimi niko Tanzania, nimekuja fanya kazi. Nimetoka Mbeya, nimekuja fanya kazi. So gospel inaendelea. Yeah.
Na tunaona kuna kipindi fulani Rose alipata shida fulani akawa Kenya, mkawa mko naye kule mnamsaidia saidia. Ukipewa dakika mbili tatu labda umzungumzie mtumishi Rose, kwa sababu kuna waimbaji waliongea maneno mengi hivi na hivi, umekuwa karibu na Rose, labda ukipewa dakika mbili tatu umzungumzie, ni kwa namna ipi ambayo unaweza kumzungumzia?
Dada Rose ni chombo kikubwa tena cha thamani ambacho kimebariki watu wengi duniani. Mimi mwenyewe binafsi, huyo dada, huyo mama amenibariki sana. Na kwa mawazo yangu siwezi taka tumpoteze hivi hivi tu kama mtu mmoja hivi. Hiyo ndio ilinijia kwa akili, sababu ni askari ambaye aliumia ndani ya vita na ilibidi tumkave mwenzetu, tumfanyie vile tulitaka kumfanyia, sababu tayari ni askari ambaye alikuwa amepigwa vitani. Siwezi kuona askari mwenzangu anaumia tuko vitani nimtambuke ama nimpeane kwa adui, hapana. Ni hiyo tu ndio tulifanya kwa ajili ya dada yetu. Hata tulikuwa na dada Neema huko kwa mwisho, naye alikuwa, tulimkava mama yetu vizuri sababu ni askari mwenzetu. Tena general mkubwa huyo. So hatuwezi muachia watu tu wa chini wacheze naye, hapana. Ilibidi tukave kila kitu. Sisi mapambano yaendelee huku mwenzetu anapata matibabu, akijisikia vizuri arudie kazini, na amerudi. Basi.
Okay, huu ni mwaka 2021, kitu gani ambacho tukitegemea toka kwako Solomon?
Mimi nina mambo mengi, nina mambo mengi. Kwanza nimekuwa pastor wa kanisa, Bwana amesaidia, amepanua huduma. Tuna ujenzi wa kanisa kubwa Nairobi, inajiita kanisa la upatanisho. Na pia kazi zangu naendelea kurecord. Karibuni nataka kuanza ma videos, ni shoot ma videos. Siku hizi mtaziona tu kwa mtandao, siku hizi tumekuwa kwa mtandao.
Mambo ya kuzindua kidogo yamepungua.
Na hata Madora Studio nimekuja rekodi hapa pia kwa Madora Studio, nimerekodi wimbo mpya na very soon kazi mtaziona tu kwa mtandao. Yeah.
Na hii kwamba waimbaji sasa hivi kuzindua imekuwa kwa kiasi kidogo, ni inatokana na nini labda?
Nafikiria ni hali ya nchi ya dunia vile imekuwa. Utandawazi vile umeshikilia Nafikiria ni hiyo tu, kwa sababu mbele hatukukua hivyo, hata mwenyewe unajua, ya tunajaribu kuzingatia masharti fulani ya hali ya hewa vile ilivyo, haituruhusu tufanye mlipuko mkubwa kama ilivyokuwa awali. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu kila jambo na wakati wake, hili nalo litapita tu, na tunamwamini Mungu tena kwa makubwa. Ya.
Chochote kile ambacho unahisi sisi hatukifahamu toka kwako na ungependa tukifahamu.
Napenda kuchekesha sana. Mimi mchekeshaji kabisa sana.
Basi sio mbaya kama dakika mbili tatu tuchekeshe tucheke.
Wadhani uchekeshe? Tayari ushacheka. Tayari ushacheka. Si umecheka?
Basi nashukuru sana kwa kunifanya nicheke.
Umeshacheka already.
Nashukuru sana, tulikuwa na mtumishi wa Mungu Solomon Mkubwa. Labda kwa mitandao ya kijamii tunakupataje?
Solomon Mkubwa tu utanipata. Solomon unanipata hapo hapo Instagram, Solomon hiyo hiyo tu jina. Utanipata hapo. Hivyo hivyo tu. Facebook kuna namba zangu ziko hapo, utanipata.
Tunashukuru sana kwa muda wako.
Asante Madora TV.
Amina, nashukuru sana kunichekesha.
Unaona tena umecheka.